Hello, hello, ni mimi mtangazaji wako, nimerudi tena kutoka katika chaneli yetu. Mimi naitwa Maji Tililika, ni mama wa kutililika, unaweza ukaniita Minyege Minyegere. Mwendo wangu ni ule ule wa kuwatililisha. Leo nimekuja kwa mada moja tu ambayo nitazungumzia, utamjuaje mwanamke ambaye bikra na tabia zake na mwonekano wake. Nitazungumzia kwa wale ambao wenzangu wamfahamu. Leo nitaenda kuwafahamisha. Kaeni makini, wewe unanitazama, uliokuwa ofisini, uliokuwa sokoni, popote pale ambapo mpo katika mihangaiko ya kila siku kupata riziki ya kila siku, nisikilize kwa unanitazama na unasikiliza. Mwanamke ambaye yuko bikra anatakiwa humjue, ana vitu viwili au vitatu. Utamjuaje? Ni ngumu sana kumfahamu. Wengi wao wameshazoea mpaka pale anapokuwa anaenda kumuingiza ndani, anaenda kumuingiza ume, na wanakuwa wanapata tabu sana, ndo anajua kwamba huyu mwanamke kumbe ni bikra. Na sio rahisi kumjua mwanamke bikra. Huenda kuwa utajua kwa kuambiwa kwamba yule mwanamke ni bikra, lakini wengi wao wanapenda kuhakikisha. Kaka zetu wengi au wanaume wengi wanapenda kuhakikisha, ila mwingine anahakikisha kwa kuambiwa kwamba kweli ni bikra, na akishaambiwa hivyo basi na yeye anaenda kumwambia mwingine kwamba fulani ni bikra, yule unamuona ni bikra. Kwa yule anaenda kumwambia haamini. Siku zote wanasema cha kuambiwa inakuwa ni ngumu, wengi wao wanapenda cha kushuhudia au kuona. Mara nyingi mimi napenda kushuhudia mwenyewe kwa macho, cha kuambiwa waga sipendi, japokuwa yapo ambayo nitaambiwa nitaamini na yapo ambayo nitaambiwa sitoamini, bali nitapenda kushuhudia. Sasa yule ambao umeenda kumwambia kwamba fulani ni bikra, au majitililika bikra, je, wewe umemshuhudia au wewe umesema kwa sababu na wewe pia umeambiwa? Sasa yule unaenda kumwambia kwamba bikra, yule atakuwa na shauku tena, utamwambia bwana yule bikra bwana, kule atakuwa na kama makini kwa kukusikiliza. Ila bila kujua kwamba unayomwambia naye anamtaka au ana tabia ya kupenda wanawake bikra, au katika akili yake siku moja alishawahi kufikiria kwamba mimi natamani nipate mwanamke bikra. Mimi naamini na najua kabisa wewe unaonitazama, hakuna mwanaume asiyependa mwanamke bikra. Jamani, mwanamke bikra ni mzuri, na wengi wao tunajua mwanamke ukimtoa bikra mwenyewe hiyo ni raha sana. Mwingine anamtoa mwanamke bikra hapo hapo na mimba, alafu mwisho siku mwanamke akija kupata mimba anasema mwanamke wangu yule, mtoto wangu yule nilimpata mamake alikuwa bikra. Au yule mimi ndio nilimtoa bikra. Lakini pia wakati mwingine tunakuwa tunawakosea, ambao unamtoa mtu bikra alafu mwisho wa siku unakuja unamwacha au unaenda kumtangazia. Kwa nini isiwe siri yako? Sasa nitakupa hizi kanuni mbili au miundombinu ni jinsi gani unatakiwa umgundue mwanamke bikra yukoje. Na ukishajua unatakiwa mwanamke huyo kama unamhitaji kwenda kumtomba mwanamke mwenye bikra ili asisikie maumivu na afurahie tendo. Ni ngumu jamani, kutolewa bikra inauma jamani, asikwambieni mtu, bikra inauma na kila mtu ana utoleaji wake wa bikra. Bikra mtu mwingine anajua jinsi ya kumtoa mwanamke bikra, mwanamume mwingine anamtoa mwanamke bikra hata usikii maumivu. Nitakupa hizo mbinu za kumfanya mwanamke wako, au wewe unamtamani mwanamke wako, unataka mwanamke bikra, ni jinsi gani utaweza kumfanya mwanamke yule mtoe bikra asisikie maumivu makali na alifurahie tendo, japokuwa ni ngumu, na mwenyewe ukaenjoy. Kwanza ni baraka, kwanza ni nuru, japokuwa sasa hivi ni ngumu kupata wanawake bikra na ni ngumu kumjua mwanamke yule ni bikra. Sasa hivi wengi wanasema kwamba kumpata mwanamke leo bikra ni kazi, kumjua mwanamke aliyekuwa na bikra ni kazi. Sio kazi, ni kazi rahisi. Natakiwa unisikilize kwa makini unaonitazama. Mwanamke ambaye yuko bikra ana dalili tatu au nne. Cha kwanza inachekesha, hebu nicheke kwanza. Cha kwanza anakuwa mjinga mjinga, si bikra jamani. Mboa inatoa ushamba, mapenzi yanatoa ushamba. Kwanza anakuwa mshamba. Kitu cha pili anakuwa mchafu mchafu, sio wote lakini nitakuzungumza tu. Kitu cha tatu anakuwa anapenda kuchekacheka. Kitu cha nne, ye kitu hajaambiwa kashacheka. Habari za mapenzi mapenzi hataki kuzisikia hata kidogo. Yaani kuzungumzia habari za mapenzi kwa mwanamke bikra, ndugu yangu, umemfukuza. Kitu cha tatu, kitu cha nne, anapenda kuwa na marafiki wa kiume, aswa wale ambao vijana vijana. Kitu cha tano, ukipenda, kama una movie ndani kwako, unapenda kuangalia movie, akija hapo ukiwekea tu habari za movie za mapenzi, I say atakuwa anacheka cheka, ukimsogelea tu hivi akusogelei, yani tena anaweza akaondoka. Ukimshika anaweza akakutukana, ukimwongelesha kitu anaweza akakumind kitu kidogo anakasirika. Kitu cha sita, yeye kutokubadilisha chupi kwake kawaida tu. Kitu kingine, kwanza akiwa anakula chakula Ukimwangaliani na mtu usoni au ukiwa unaongea naye akuangalie usoni, akuangalie usoni kabisa, haki ya Mungu akuangalie usoni. Alafu vile vile pia akipita njiani, alafu anakuwa anapenda kutembea peke yake peke yake, yaani zile muiano wa watu wengi waga hapendi. Hizo ni dalili za mtu ambaye bikra. Alafu ni mtu ambaye yani hata stori zake kama unapiga stori za mapenzi, yani kwa kweli ananyanyuka. Alafu kitu kingine anakuwa anapenda zile habari za Mungu Mungu, eh? Lakini huyo huyo ukimpeleka sehemu labda kwenye kumtoa out hivi, yani mmetoka labda familia hivi, Yeye anapenda kukaa katika mkusanyiko wa wanaume mara nyingi. Alafu nguo zake anazokuwa anavaa, we mwenyewe yani kwanza unaweza ukajua kabisa mbona mwanamke haeleweki eleweki, mbona mwanamke yupo yupo. Basi ujue hapo mwanamke ni dalili za kumjua kwamba ana bikra. Sasa kama unamtaka ukamtoe bikra huyo mwanamke, natakiwa umchukue mwanamke, mpeleke ndani, muandalie mazingira ambayo yeye hatojua kwamba siku hiyo unataka kumfanya kitu. Ila kuna wengine wajanja, kwa lazima uwe mjanja. Uwe mjanja yani kama kunguru vile anataka kuiba andazi. Unapomfikisha ndani, hakikisha ni msafi, usiwe na haraka naye. Ukiwa na haraka naye utakosea. Mwandalie mazingira mazuri, mtengeneze mazingira mazuri, mpigishe story mzuri, tabasamu. Yaani usikubali unavyompigisha story za mapenzi ukacheka, meno akaonekana, tabasamu. Mshike. Ukimshika sehemu ukiona hataki, mwache, usimlazimishe. Mtengenezee mazingira ambayo yatamfanya yeye atamani, yani mazingira ya kukutamani. Unajua mazingira ya kukutamani? Tayari mpige kisi, mwendo ni ngumu kwa sababu na akishajua kama unataka kumfanyia kitu gani, jamani, humo ndani anaweza akakung'ata meno, na unajua alama ya meno haifutikage. Wale wenzangu mnajua makovu ya meno yalivyo, sio? Jitahidi sana uwe naye makini unavyomwandaa, kwa sababu unaweza kumfanyia kitu akajua hapa nataka nifanyie kitu fulani. Kwa hiyo mlegeze, muandae, mtengeneze, aregee. Kisha legea, chukua ume wako, mpekeche pekeche kwenye kisima, kwa sababu anakuwa hayupo katika maandalizi ya kuto kujitengeneza yeye mwenyewe. Kile kisima utakikuta na ugali, msafishe safishe, atakuwa anaona aibu. Na wewe jitoe aibu kama unavymbembeleza mtoto. Unajua ukimbembeleza mtoto naye inabidi uwe mtoto. Ndivyo hivyo mwanamke bikra ambaye unataka umtolee bikra, umtoe bikra hawe, uwe hivyo na wewe. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, mtengenezee mazingira, mtengenezee, tengenezee, msafishe safishe, atakuwa anaona aibu. Nenda naye hivyo hivyo, akicheka na wewe cheka. Ukifanya hivyo hivyo hivyo, basi utaona anakutupia kijimkono hivi pap, na wewe mtupie mkono. Yaani usiwe na hasira. Yaani no competition. Yaani usiwe na hasira kabisa, nenda naye pole pole, mdogo mdogo. Na usimdidimize tu. Pole pole. Alafu namuuliza, unaumia? Yaani unamlegeza, unahakikisha kalewa hisia za mapenzi, ameelewa kabisa. Mpelekee. Pale unapomwona kabisa kama kashalegea, mdumbukize dui. Ukishamdumbukiza tu, usimlazimishe kumsokomeza, ichomoe. Kojoa nje, kwani lazima kojolee ndani? Kesho tutamrudia tena, si mpenzi wako. Kesho toka pale, ukishaona kabisa kitu kimeingia, ngozi imepasuka, imelia paf, toa nguo yako, ipigishe kwenye kisimi mdogo mdogo, mrudishe sasa katika hisia, mtoe katika maumivu asiyafikirie. Toka pale kojoa, ukimaliza msafishe, mpige mabusu, muhendo vizuri, mpe pole, mfute, mkamnunulie pedi, mfundishe, mwambie vaa hii, ukivaa hii damu hazitokutoka. Alafu kurudi nyumbani kuwa mpole, nyamaza kimya. Kwa unakuwa unamfuatilia, unamfuatilia kama ana simu, unambembeleza polepole. Kama unataka kumuoa, watafute wazee, watafute watu wote wazima ambao wanaenda nyumbani kwao kihekima. Basi kama unahitaji wawe wako, hizo ndio mbinu za kutaka kufanyaje kudili na mwanamke ambaye yuko bikra au unataka kumtoa bikra. Kwa leo nimeishia hapo, asante kwa kunifuatilia. Tutaonana wakati mwingine. Bye bye.